Wanasema kwamba rushwa ni adui wa haki na ni adui wa maendeleo katika taifa lolote lile, na tunapozungumza hapa nchini Tanzania katika mkoa huu wa Kilimanjaro, na tunazungumzia pia katika mataifa mengine barani Afrika na katika mataifa mbalimbali duniani, vitendo vya rushwa vimekuwa vikitajwa katika mazingira tofauti tofauti na kukwamisha haki za watu wengi. Nimepata nafasi ya kuweza kuwauliza baadhi ya watu ambao nimekutana nao hapa kwamba ni katika mazingira gani ambapo wameweza kukutana na vitendo ambavyo viliwalazimu kuomba rushwa, kutoa rushwa ama kupokea rushwa. Sikiliza maoni yao. Mimi ni Veronica Natalis.
Mimi nilishawahi kuombwa rushwa na nilikuwa na kesi mahakamani na ilikuwa kesi ya jinai mahakamani, ikakuonekana nina haki, nikaleta mashahidi, kila kitu kikakubalika. Siku ya kutoa hukumu, hakimu akawa ameniomba rushwa pesa 300,000.
Rushwa ipo imejaa na unalazimishwa, yani mazingira yenyewe yalivyotengenezwa, mfumo wa halisi ulivyotengenezwa, wewe mwenyewe unajikuta umefanyaje, umetoa. Kwa sababu kuna wengine wameingia kwa jina la ya, kuna wengine wameingia kwa kubebwa na ya. Kwa hiyo sasa lazima rushwa itendeke.
Naweza nikashikwa labda hapo chini hapo nilikuwa nakunywa labda kamnyoso kangu. Wakaja wakaniambia labda niwape 10,000 au 20,000. Hako ndo kana yani kunywa kamnyoso yani hako ndo kananipa mimi akili.
Mnyeso ni pombe.
Mimi nishakamatwa sana. Rushwa nishawapa sana. Bila rushwa hawawezi kuachia wala kupeleka. Kifanyike yani jinsi ya kufanya, jinsi ya kuja kuondoa swala la rushwa. Labda serikali je tuangalie na sisi wananchi wadogo wadogo.
Lakini pamoja na hayo, mtazamaji, kuna watu wengine ambao hawajawahi kabisa kukumbana na vitendo vya rushwa, hawajawahi kutoa rushwa wala kuombwa rushwa, japo ni katika jamii ambayo inatajwa kwamba vitendo vya rushwa vinafanyika kwa kiwango cha juu.
Nimewahi kusikia watu wanasema wamepata rushwa, wamepata kazi, mwingine anadalaliwa, mwingine anapata rushwa ya ngono, mwingine anapata rushwa tofauti tofauti hivyo. Sijawahi kutoa na wala sijawahi kutembea sehemu mbalimbali kusema naenda kutoa rushwa, naenda kutoa kitu fulani nipate kazi au nipate ajira au nipate chochote kile. Sijawahi.
Pamoja na kilio hicho ambacho umekisikia mtazamaji, cha vitendo vya rushwa kila mahali, kuanzia ngazi ya familia, jamii, taifa na katika maeneo mbalimbali, nimewauliza pia wanafikiri kwamba serikali inaweza ikafanya nini ili kuweza kuzuia ama kupambana na vitendo vya rushwa katika jamii.
Tumeshuhudia katika hii nchi kuna watu wamekula rushwa wakajulikana, hasa kwa mfano ile ya ripoti ya CAG, wamekula rushwa wakajulikana, na walipojulikana badala ya kufukuzwa kazi au kushtakiwa na kuhukumiwa na kufanyaje, lakini ametolewa sehemu moja akapelekwa sehemu nyingine. Sasa je, itaisha?
Na mtazamaji, na hayo ndio maoni ya baadhi ya watu ambao nimepata nafasi ya kuweza kuzungumza nao kuhusiana na swala hili la vitendo vya utoaji wa rushwa, kupokea rushwa ama kuombwa rushwa. Na umesikia basi kile ambacho wamekieleza, wengine wameeleza shuhuda zao, wameweza pia kuishauri serikali nini wafanye kuweza kuzuia vitendo hivi vya rushwa, lakini vile vile wameweza kueleza kwamba ni kwa jinsi gani vitendo vya rushwa vinakwamisha maendeleo katika jamii mbalimbali. Mjadala huu wa Kurunzi Live unaendelea katika studio zetu za DW Bonn Ujerumani, na kusihi endelea kutazama na kutoa maoni yako. Mimi ni Veronica Natalis, mpaka wakati mwingine tena, chao chao.